Raha ya maji ya dafu uyanywe mule mule kwenye dafu, utayasikia kabisa ladha ya maji. Ndugu zangu, musisikie maneno kuna JAI kuna JAI. Ebu siku moja acha kazi yako, njoo JAI, sehemu ambayo tunawaangalia wenzetu walioikosa neema ya afya. Ndugu zangu, neema ya afya usisikie kitu. Sasa sitaki niongee mambo mengi, kama tunafanya nini, kuna nini, kuna hivi. Njoo mwenyewe kwa miguu yako uje Amana uangalie wenzetu waliokosa neema ya afya. Wallahi utahuzunika, utahuzunika kabisa ukimwona mtu kama mimi au kama wewe alikuwa anafanya shughuli zake, lakini umemkuta amelala hivi anakuomba, yani uje labda umsogezee nguo yake, wallahi utahuzunika. Siku moja kuna kijana wetu mmoja ni imamu anaitwa Masudi Faki. Siku hiyo alikuja, nikamwambia twende mwanangu wodini, naomba umshughulikie mgonjwa huyo. Kwa kweli alitetemeka na akalia machozi. Ni mtu ambaye alikuwa na shughuli zake, lakini leo mambo yamekatikia pale. Kwa hiyo mimi sitaki niongee mambo mengi. Njoni Amana, njoni Muhimbili, njoni Temeke. Na waomba ndugu zangu, neema kubwa ni afya. Ukifika pale ukimwona mtu kama wewe au kama mimi alikuwa anafanya shughuli zake, ukamwona hali aliyo nayo, ukirudi mtaani hutotamani gorofa, hutotamani mashamba, hutotamani chochote. Utamuomba Mwenyezi Mungu kila siku akupe afya iliyo bora. Mimi nasema tu kwa machache hayo, raha ya maji ya dafu yananyoa ndani ya dafu. Njoni Amana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.